Alaikum warahmatullahi taala wabarakatu. Kwa majina naitwa Halima Boru Ukura from Isiolo County. Mimi ile kitu imenifanya ni hug miti nisimame hivi ni GBV, haki ya wasichana, haki ya wamama. Hiyo ndio imenifanya nisimame hapa. Alafu kwa hiyo haki ya wamama, ile kitu sana sana imenisumbua na nikasimama hapa ni kama watoto ya shule wanapata mimba. Wakipata mimba, hiyo watoto wa shule tunapeleka, tunasema tunapeleka kwa serikali, tunaenda kuandikisha kwa polisi. Tukiandikisha wazee wetu, hasa mimi ni msichana yani nimezaliwa kwa Waborana, mila ya Borana. Sasa hiyo kesi badala ifikishwe kwa ofisi ya GBV, wazee wanasema wacha tumalize, wanamaliza na shortcut, wanapata tu kitu yao kidogo, wanamaliza na shortcut. Sasa nataka watu wa GBV washughulikie na hiyo kitu, waongee na wazee wetu, wafunze watu yetu, wazee wetu, haki ya wasichana iko kama hii vile haki ya wasichana iko. Hiyo ndo nataka kuongea. Na ingine nataka watu ya county, watu wa GBV, raia wanisupport haki ya wasichana, haki ya wamama ionekane, waone haki ya wamama, wamama wapate haki yao, wasichana wa shule, wasichana wadogo wapate haki yao. Mi mwenyewe sijaolewa, mi mwenyewe naogopa kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya shida wa vijana Gen Z yenyewe hawana kazi, hawana kazi. Wakienda kuoa wasichana saa hii wanaendesha pikipiki ya watu, hiyo pikipiki ya watu wanapata labda shilingi 100 kwa siku, hiyo 100 haiwezi lea watoto.
Naitwa Osman Dima Duba, mtarajiwa MCA Cherab Ward. Mi nimekuja hapa kusudia dada yetu amejifungia kwa miti kwa sababu ya shida ya wamama, wasichana, hata youth, hata jimla shida ya Isiolo County. Nimekuja kusudia shida ile ameleta hapa, tukaona ni kweli kabisa. Kile ametaja hapa ni maneno ya kweli, maneno inakuba wa vijana, wa mama, wasichana, na ni kweli kabisa, tunafaa kusupport huyo msichana ambayo amejihang kwa miti. Kitu ile tunaangalia ni maneno yale ameongea ni ya ukweli, na sio yeye peke yake ndio ameanza, hata kuna mwingine iko katika sehemu nyingine Nyeri na kwingineko, na ni shida ambayo amefanya akuje kwa hii miti. Yeye anajua watu yake, anajua wale wa jirani, lakini ameona hii miti ndio bora kuliko aumie. Na sisi tumesupport msichana 100 kwa 100. Kusema kweli, nyinyi wa mama, shida ile ametaja ni kweli kabisa. Na hapa ile inatakikana hapa, kitu ya kwanza, Rehema Didi Jaldesa iko kwa hii ofisi, anatakikana akuje hapa aone huyo msichana, aone shida yake.
Kabisa.
Ya pili, Women Rep ya Isiolo County akuje aone huyu msichana, shida yale yako naye amtatue.
Senator.
Sisi watu wa Isiolo.
Naitwa Faria Gufu Bolita. Mimi nataka tangu jana tuko hapa na dada yetu, na asubuhi tulikuwa na yeye. Mimi nilitoka tena nilirudi, so tunataka wananchi watusaidie kama kaunti ingine, kama ile msana alifanya hivi vile huyu Halima amesimama kwa miti, msana Nyeri alisimama, magavana yao alisimama na hawa mpaka mapresident wote walikuwa na yeye. Ndo tunataka watu wa siasa wote, magavana, masenate, Rahma Jaldesa wote tunataka hapa, na Spika Isiolo, MRQ, wote tunataka wakuwe hapa, tusaidie dada yetu.
DC County. Nimeona shida, watoto wamepotea na ulevi sababu hakuna kazi, na yeye msichana amejitokeza juu ya hiyo, amejifunga kwa miti. Tunataka hiyo uongozi yetu yote wakuje, governor wakuje aokoe hii msichana yangu, ndio asante.